Mm-mm. Ndio ulitaka kutrend, acha tu tutrendi yote, lakini umezingua. Yaani kuzingua, umechomoa. Umechomoa betri na umelichomoa na umezingua big time. Wewe wanaokupenda watakwambia ukweli. Mimi naongea hivi nikiwa ninajua kabisa ni muhanga wa kichambo chako kaka yangu. Mimi ni muhanga wa kichambo chako, ni muhanga. Wema mwenyewe aliniona nalia, eti Wema hawezi kuja hapa, lini hawezi kuja hapa. Leo wewe ulompigia mtu na alijijua, ndio maana akuja kwenye harusi yako, maana ungemsema hajatunza. Maana tuliona aibu wengi, hatukusimama harusi yako, tulibanwa na nguo, tulikaa tuli. Mtu unaogopa, umeenda unaogopa. Ah, usifanye hivyo. Kuogopa sio kuzuri. Mimi nishaishi kwenye majanga hayo miaka ya nyuma. Nakushauri as a friend, leave that thing. People will be scared of you. Watu hawatakuambia vitu vya watu, watakuogopa kukualika, watu wataogopa kuwa na ukaribu na wewe. Mimi mwanzo nimeishi kwenye hayo maisha kujifanya mimi ndo mlopokaji, muongeleaji watu, najua vitu vya watu, nijifanye mbea, nijifanye mimi nataka kuchamba watu. Nimeishia wapi? Nimeishia tu kupewa show na Diamond mpaka kesho. Na Diamond akisema ndo kanifungia milango, basi tena mimi. Back to the danga danga life, my dear. There's no life without anything, you know, right? Yani wewe, mimi natamani hata kuna muda nirudishe muda nyuma, nimwambie yule Alikiba nilikosea, ninyamazishe. Nirudi huku niwaambie kina nani. Yani hivyo. Wewe hujui unachokifanya wewe. Hapo mkubwa. Umenielewa? Yaani kuna muda tu unakosa, lakini kosi yako inazidi. Sasa unaongea vitu ambavyo da. Unajua matani ya ukweli mimi siyapendi. Na sijai kupenda. Na mimi nakwambia ukweli. Jiulize, mtu kama Juma kwa nini yuko radhi aandike kodi Insta asitaje majina ya watu, lakini atakachokiongea ni ukweli mtupu na ni watu tunaokaa nao, na atakaniandika hata mimi kodi tu asinitaje jina. Kwa sababu gani? Kuna jambo inabidi jamii liliwafikie, kwa sababu ndio ushajiweka mchambaji, lakini sio ndo unitaje jina tena nijue kwamba wewe mimi unanimaanisha, unanilenga. Ni mama yangu, ni baba yangu. Na ndio maana unaambiwa ukitagi na kublock, kwa sababu watu tuna ukaribu, kuna maisha. Ndio maana watu hawaongei hivi public. Siku hizi mtu hataji jina. Usitaje jina. Ungetafuta hata kituo watu wakatafuta picha wenyewe. Yaani umeenda hivi straight uso uso, ujiogopi. Ulikuwa unafikiria nini? Kwamba watu watakuona umeweza, umejua kuongea. Hapana, ungeweka tu kwenye mfumo wa kodi tungependa. Yaani ningependa sana ungeweka kwenye mfumo wa kodi. Ningependa ungeongea tu kwa kodi, ungemsifia tu Irene, which is true, amekupigisha bata milioni 11 sio 20, tumeona sio ndogo. Mimi mwenyewe sina moja hapa, ni maana nimehama hata Tanzania kidogo, niko nje kwa muda. Lakini sasa wewe bata ule wewe, kutolewa utolewe wewe, kumsema umsome yeye, ukorofi huo. Huo ukorofi baba nani Aristote. Bata ule wewe, kutoka utoke wewe, kutumia utumie wewe, kushindanisha washindanishe wao, ukorofi huo, ukorofi. Huo muda bora ungetuna mke, mimi sijapenda. Na kama wanawake hichi kitu tusikione kama ni kizuri, no. No, no, no. Kwanza mimi ndo sina hela, marafiki zangu wote matajiri. Wangekuwa wananinyanyasa, wangekuwa wananifukuza, maana naomba omba hatari. Mimi kama wewe Irene ndo vipi? Akiniona kokote paka anza kanipa hata hela. Mimi sika basi mimi si chawa mimi. Mbona mimi siongei vitu vya ajabu? Unafikiri Irene mimi hajawahi kuninunulia pombe Aristote? Hajawahi kunipa hela yule? Ashanipa hela sana. Unafikiri wewe mimi hajawahi kunistiri? Sasa mbona wewe binadamu gani bana? Wote tushakula hela zao. Yaani wote sema ukorofi, kuweka vitu public ukorofi tu. Kutaka kuweka sisi tuchague kambi, hatutaki, wote ndugu zetu wale. Ukorofi acha. Sio vizuri hivyo kufanya watu kuishi kwa matabaka, sio kuzuri Aristote, kuacha ukorofi baba Tariki. Haipendezi, sijapenda. Acha, itakusaidia sana ukiacha ukorofi kama huu unaweka wanawake, kwa sababu wewe hapo kuna Wema Sepetu wa mtaani usichokijua. Hoi, kuna Irene Uwoya wa mtaani. Unawatia kwenye stress mashabiki zetu. Unamchanganya shabiki afanyeje?
Anampenda Irene, anampenda Wema, unamtia kwenye hali ngumu, anaona huyo haya anayempenda ndio huyu. Sasa unamtia mtu simanzi, babe, don't do that. Wewe mi sipendi, usifanye hivyo tena. Yaani naongea mimi mwanzo mi roho ngumu, hata ukunikera ulinichamba, baadaye ukashushuka pale pale walivyokuja watu. Maana interview yako ili trend dakika 10 nyingi, hawawezi kuja, haya wakaja, ikawaje sijui. Kwa hiyo acha mi Gemini, unazalilika hapo hapo, yaani papo hapo unapata na karma yako na una face what you have to face cause I'm not your maid, nigga. Ila yaani kuna watu mpaka unajiuliza sijui kwa nini maarufu. Ni mwenyewe mmoja, kuna muda najiuliza hivi kwa nini ni maarufu? Sababu kama hapa mimi ninachokifanya ni jamani, kwa elimu sijakula. Niko sehemu nzuri sana kwa kumwongelea Aristote, ni kupoteza muda tu. Sijala, njaa inaniuma na sina hela. Yaani ndo sina hela. Siku mtu akafanya interview kwa kanisaidia kuniombea misaada. Jamani, sina hela, sina shaba na madeni Tanzania mpaka nimetoka. Mkitaka nirudi nichangieni hela. Sina hela.